Hotuba Mlimani sehemu ya 5 kipengele C. Heri wenye upole maana hao watairithi nchi. Mathayo 5 mstari wa 5. Asante rafiki yetu mwema, Mungu uketie mahali juu mbinguni, Mungu mwenye huruma, unayetuonea huruma sisi watoto wako. Ungelituacha tukaangamia milele, lakini kwa upendo wako na huruma zako ukaamua kuja kutufia msalabani ili kuweza kutuokoa. Asante rafiki yetu kwa upendo huo na huruma zako kuu. Katika siku ya leo tunaendelea kuona upendo wako kwa kutuamsha salama, kwa kutupatia nafasi nyingine ili tuweze kurudi kwako na kutubu. Tusamehe pale ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako. Katika somo la leo, rafiki yetu mwema, ukae pamoja nasi ukatufundishe yote ambayo tutaenda kujifunza katika siku ya leo. Roho wako mwema na mweka mikononi mwako akae katika mioyo ya watu wote ambao wataenda kusikiliza hili somo kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina. Mpendwa msikilizaji, Yesu akitawala katika mioyo yetu, tutaona tabia za Kristo jinsi alivyojinyima kwa unyenyekevu wake, ndipo tutashurutishwa na kutamka jinsi ambavyo Danieli alitamka zamani alipomwona yule ambaye anafanana na wanadamu katika kitabu cha Danieli 10 mstari wa 8, akasema kwamba uzuri wangu uligeuzwa ndani yangu kuwa uharibifu. Mpendwa msikilizaji, tunapoonana na Kristo na tabia zake, tunajiona jinsi ambavyo tulivyodhani kuwa sisi tuna tabia nzuri, tutaona sisi ni wadhambi kama alivyoona Danieli kuwa uzuri wake ndani yake uligeuka kuwa uharibifu. Ndipo tutagundua kuwa ukinaifu wetu na kujitawala kwetu tunakojisifia katika maisha yetu, tutatambua kuwa ni kubaya pale ambapo tu tutaweza kuonana na Mungu, pale tu ambapo tutaweza kuona tabia za Kristo zinakinzana na tabia zetu, na tutaona jinsi ambavyo sisi ni watumwa wa dhambi. Tutaweza kumuhitaji Yesu Kristo aweze kutupatia nguvu. Na mpendwa msikilizaji, sisi kama wanadamu huwa tuna desturi ya kuweza kutawala, yani kutaka kujikweza, kushindana, bali tukijifunza kwa Kristo hatutafikiria nafsi zetu wenyewe, hatutakuwa na kiburi, hatutakuwa kujitanguliza wa kwanza. Yesu Kristo hakujitanguliza nafsi yake. Yesu Kristo hakujifikiria nafsi yake tu. Yesu Kristo alijitia chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Na tukifanya hivyo basi hatutashughulikia kuwa na cheo cha juu, hatutakuwa na tamaa ya kukuza hali yetu na kujitanguliza mbele za watu, bali tutaona kwamba kukaa miguuni pa Yesu Kristo ndio mahali bora zaidi. Tutamtazamia Yesu tukingoja uongozi kutoka kwake. Tutangoja mkono wake utuelekeze wapi pa kuelekea na wapi sio pa kuelekea. Tutaona sauti ya Mungu ikituongoza. Na Mtume Paulo alikuwa katika hali hiyo, naye akasema kwamba amesulubishwa pamoja na Kristo na yu hai, na uhai ambao alio nao katika mwili wake sio wake, ni uhai alio nao katika mwili wake na anao pia katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alimpenda Paulo akajitoa nafsi yake kwa ajili yake. Hiyo ukisoma Wagalatia 2 mstari wa 20 inaelezea hivyo. Baba yetu mwema, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Sasa tunaomba utupatie nguvu zako sasa. Tupatie nguvu za kushinda hali ya kujikweza, kujisifia, kujikinai na hali ya kushindana, bali tupatie uwezo kutoka kwako. Tujifunze kutoka kwa mwanao Yesu Kristo. Maana Yesu Kristo hakujifikiria nafsi yake mwenyewe, hakuwa na kiburi, hakujifanya kuwa mtu wa kwanza. Tusaidie na sisi tusiwe na hali ya kujifikiria wenyewe tu. Tusijiweke kuwa watu wa kwanza, tuondolee kiburi, tuweke chini ya uongozi wa Roho wako, maana tukiwa chini ya uongozi wa Roho wako mwema, hatutaweza kujitanguliza sisi wenyewe, hatutaweza kushughulika kuwa na cheo cha juu, hatutakuwa na tamaa ya kuikuza hali yetu. Tutaweza kuwatanguliza watu wengine. Tutaona kukaa miguuni pa Yesu Kristo ni pahali bora zaidi. Mpendwa msikilizaji, na tumtazame Yesu, tungoje tuelekeze yeye mahali pa kuelekea, na pia tungoje sauti yake ituongoze nasi tuifate sauti hiyo. Rafiki yetu mwema, naweka mikononi mwako wote walio rudi nyuma kiroho.
Tazama, walionekana mstari wa mbele kanisani wakiwa na bidii sana kukutafuta wewe kiroho. Sasa shetani amewarudisha nyuma. Sasa nakusii kawarudishe sasa, ili waendelee kukutumikia wewe Baba. Mpendwa msikilizaji, mtaje mtu kimoyomoyo ambaye unamjua amerudi nyuma. Mwambie Mungu asante kwa kuwa fulani umemrudisha, amekuwa mtu akitafuta uso wako, amekuwa ni mtu akifata sauti yako inavyosema. Mtaje sasa katika moyo wako, mtaje, mtaje. Mungu anasikia na Mungu anaona na anatamani tuwaombee wale ambao wamerudi nyuma. Anatamani tusiwafikirie watu wengine, tuwafikirie watu wengine pia. Mtaje sasa, mtaje sasa. Asante Baba yetu mwema kwa kuwa umefanya hivyo na kuzidi. Asante kwa kuwa umetulinda katika siku ya leo. Kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina.